Mfalme, hizi ni mila na desturi za taifa letu. Kamwe hatuwezi kuruhusu mwanamke mchawi aweze kuwa kiongozi katika nchi ya Hemba. Hivyo, baraza la mawaziri limekaa na kutafakari jambo hili kwa kina, na kwa pamoja tumekubaliana kuwa ni lazima Chaupele aondoke katika ardhi yetu. Waziri Mkuu, lakini hili jambo naona halijakaa sawasawa, kwa maana Chaupele si mchawi. Chaupele si mchawi, badala yake amefanya mambo mengi kusaidia watu. Lakini zaidi, nyinyi nyote mnakumbuka, amemsaidia pia Malikia kumuondoa nguvu za ajabu zilizokuwa mwilini mwake. Hivyo naona kama mada unayozungumza Waziri Mkuu haina mashiko. Mfalme, sisi kama mawaziri wa Hemba kwa pamoja tunaungana mkono na Waziri Mkuu. Ni kweli Chaupele ni mchawi, lakini ukiachilia uchawi, pia hata nafasi aliyokuwa nayo kutoka ukoo aliopo hakustahili kuwa malikia. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba mfalme utengue hii ndoa na huyu Chaupele arudi alikotoka.
Ndiyo, hakika viongozi wangu mawaziri mmewaza vizuri sana, na haya ndiyo mawazo ya busara yaliyokuwa yanatakiwa tangu wakati ule. Huyu Chaupele astahili kutuongoza sisi. Binti masikini asiyekuwa na hadhi anawezaje kuwa malikia wa Hemba? Kwa hivyo maamuzi ni ya kwako mfalme sasa. Aidha umuondoshe huyu binti katika ardhi ya Hemba au ukubali kuacha kiti cha kifalme, kwa maana mawazo ya mawaziri ni lazima yatekelezwe.
Malikia, unatakiwa kukumbuka kuwa Chaupele alikuokoa kutoka katika hali ile uliyokuwa nayo. Kumbuka pia umeua ndugu zetu wengi. Watu wana hasira sana na wewe. Isingelikuwa Chaupele, hali ingekuwa mbaya zaidi. Imekuwaje na wewe umesimama hapa mbele na kutetea haya? Nimeelewa. Huu utakuwa ni mpango wa njama uliopangwa kwa ajili ya kudhoofisha utawala wangu na kudhoofisha watu wangu. Lakini sintakubaliana na hili. Mfalme, hata mimi naunga mkono. Huyu Chaupele hatufai, na lazima ukubaliane na mawazo yetu sisi kama mawaziri, kwa maana kupinga maamuzi yetu ni kwenda kinyume na katiba ya taifa hili. Ndiyo, huyu Chaupele arudi alikotoka, aende zake, kwenda mwana kwenda. Mtukufu Mfalme, kwa mujibu wa sheria inakutaka utii maamuzi ya baraza, kwa maana uheshimu maamuzi ya mawaziri. Vinginevyo utakuwa na njia moja ya kufanya ikiwa kama utapinga haya matakwa. Isipokuwa unatakiwa uache ufalme. Ndiyo mfalme, jukumu litakuwa ni la kwako. Kama itakuwa kumwacha malikia aende zake au nawe kuambatana kuuacha huu ufalme. Hapana, siwezi kumwacha Chaupele kwa namna yoyote ile. Najua kuna njama na majungu yaliyofanyika. Chaupele hakuwa na jambo baya la kufikia hatua ya kutimuliwa kwenye hii kasri. Kama swala la kutoka familia ya kawaida, hilo ni jambo ambalo linatakiwa kuvunjwa huo mtazamo, kwa maana mapenzi hayahusiani na hali, wala kiongozi anapompenda mtu wa kawaida, hii haimzuii yeye kupewa nafasi ya kufuata moyo wake unachosema. Nitamfuata Chaupele popote anapokwenda, na niko tayari kuuacha huu ufalme.
Msambwanda wa 600 huo, ai, bado sijaona wa 600 huo. Penzi, hebu tembea taratibu kidogo. Mbona unaenda haraka haraka? Unanitesa mwenzio, unaniumiza. Ni mateso bila chuki nayoyapata. Ah, mtoto kiuno kama nyigu.
Sitaki mambo yako. Huu muda wa kazi. Mtu serious na kazi. Mambo kama mapenzi mapenzi mistaki. Niko kikazi zaidi. Eti msambwanda wa 600. Koma.
Mume wangu, tunaondoka kwenye kasri sawa, lakini yaonekana wale viumbe wa ajabu wanakaribia kuvamia. Mfalme, viumbe hao wataua kila mtu. Ndiyo, hakuna awezaye kuwazuia isipokuwa Pete. Tutafanya nini? Na watu wataniamini vipi? Nahitaji kusaidia watu.
Hakika hilo ni jambo la kutisha sana. Lakini mke wangu, kuna muda inabidi uwaache wafu wajizike wenyewe. Sidhani kama katika hii kasri kuna mtu wa kusaidiwa isipokuwa mdogo wangu Subi. Maana yeye anaonyesha kuwa pamoja na mimi na ameonyesha kutoridhishwa na hii hali. Lakini hawa wengine ni vyema tukawaacha wajifunze kwa makosa, kwani utakaporudi kuwasaidia wakati mwingine hali itakapokuwa mbaya zaidi, hapo wataujua umuhimu wako. Nakuomba twende. Jasiri, lakini watu watakufa. Nimekuelewa Chaupele. Hapa tunachotakiwa kufanya ni kumpa taarifa Subi ili tuweze kuambatana naye kuondoka hapa, na pamoja na wale askari wangu waaminifu ninaowaamini, pamoja na watu wote ambao ninaamini wako upande wangu. Hao tutaondoka nao kwenda kuanzisha maisha mapya, hata kama itakuwa ni porini. Lakini hii kasri tutaiacha, na hayo yanayotaka kutokea acha yatokee.